Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu ya Dominika hii. Ni Dominika maarufu kama Dominika ya Matawi au Jumapili ya Matawi. Tunaingia rasmi kwenye wiki kuu. Ni Dominika ambayo inatuingiza kwenye wiki kuu, wiki ambayo yametendeka matendo makuu ya kuikomboa dunia, ya kukomboa ulimwengu, ya kumkomboa mwanadamu. Katika Dominika hii tunajua kabisa kwa sababu kutakuwa na maandamano ya matawi. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya Injili itakuwa ni ile ya Yesu anayeingia Yerusalemu kwa utukufu kama mfalme, lakini cha kushangaza haingii kama wafalme wa dunia hii, anaingia kama mfalme wa pekee, mfalme wa pekee, kwa sababu wafalme wa dunia hii kwa miaka hiyo kawaida walikuwa wanatumia farasi, lakini Yesu anaingia Yerusalemu kwa kutumia mwanapunda, kuonyesha kwamba ni mfalme wa tofauti, sio mfalme wa matawi ya juu, ni mfalme ambao ufalme wake unatokana na hali ya chini, anajitambulisha na watu wa hali ya chini, wale waliotengwa, wanaonyanyasika, wanaoteseka, wa dhambi, wale wote ambao wako chini, yeye anajitambulisha nao. Na kuingia kwake Yerusalemu na mwanapunda ni kuonyesha jinsi gani Mungu alivyojishusha hadi kuwa katika hali yetu ya kibinadamu ili kumweza kumuinua yule aliye ambaye hana thamani katika dunia hii aweze kuwa na thamani. Nafikiri mnakumbuka historia ya mwanapunda baada ya kuwa amempeleka Yesu kwenye jiji la Yerusalemu. Mwanapunda alisimulia sana anavyosema kwamba watu wengi walitandika kanga au vitambaa chini, na yeye kama punda alikuwa anapita juu ya hizi kanga na kadhalika. Watu wakamwambia, unajua watu walikuwa wanatandika kanga sio kwa ajili yako, sio kwa sababu labda wamekupenda. Sasa na watu wananipenda kweli, hawakupenda nitembee kwenye ardhi, wametandika nguo na nini nitembee juu. Kaambia hapana, ulikuwa mtu, yani ulikuwa unatambulika kama wa thamani kwa sababu ya mtu uliokuwa umembeba. Alikuwa sio mtu wa kawaida, alikuwa ni Yesu. Mtu ambaye alikuwa anatarajiwa, anasubiriwa na wana wa Israeli kama mkombozi. Ndio maana watu wakafanya hiyo heshima. Kama uamini, rudi kesho uone basi kama hata kuna mtu hata atakuangalia, atakutazama. Yeye wanasema kwamba mwanapunda kesho yake ajaribu kurudi Yerusalemu kutembea, hakuna hata mtu alikuwa anamtazama mwanapunda. Kwa hiyo ni kusema kwamba hata wale ambao tunajisikia tuko katika hali ya chini kabisa, watu ambao hatuna thamani kwenye jamii, ambao ndio ukosefu wa dhambi, hatuchukulii kama watu wa thamani, tunakuwa na thamani pale tunapokuwa na Yesu Kristo. Ukimchukua Yesu Kristo akawa katika safari yako ya maisha, maana akaingia ndani mwako, watu watakuona wewe kama mtu wa thamani na wataku hudumia kama mtu wa thamani kwa sababu una Yesu ndani yako. Lakini ukimwacha Yesu, Yesu akiondoka kwako au ukampoteza Yesu, unapoteza thamani yote. Utakuwa kama mwanapunda aliyerudi Yerusalemu baada na hakupokelewa tena kwa shangwe na nderemo na vifujo na kwa heshima kama alivyokuwa na Yesu Kristo. Unapokuwa na Yesu Kristo, watu wanakuthamini na popote unapoenda wanakukaribisha vizuri na wanafurahia kuwa pamoja nawe. Lakini ukimpoteza tu Yesu Kristo kwenye maisha yako au ukaamua tu kutembea bila yeye, hutakuwa mtu, hutakuwa wa thamani, hutakuwa yule ambaye wote wanataka kumuona. Kwa hiyo kuingia kwa Yesu Yerusalemu, tunafahamu kwamba Wayahudi walielewa vibaya, walifikiri ni mfalme wa kisiasa, kwa hiyo ni mkombozi wa kisiasa. Kumbe alikuwa ni mfalme na mkombozi sio wa kisiasa, wa kiroho, mkombozi wa kiroho. Alikuwa anawakomboa wana wa Israeli sio kutoka katika utumwa wa kisiasa, ila katika utumwa wa dhambi, utumwa wa giza. Tunatambua kwamba mwanga wa Kristo utamulika giza za aina yote, utamulika giza yote na kuiondoa na kutufanya sisi kuwa wana wa nuru. Kwa hiyo ufalme wake ulikuwa ni ufalme wa kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye giza kumuingiza katika nuru, katika nuru. Na anapoingia Yerusalemu ni anaingia kwa ishara ya ule ufalme wake wa kukomboa mataifa yote ambayo yalikuwa yanachukua Yerusalemu kama kitovu. Watu wote wa mataifa watakombolewa na Yesu Kristo, na watatolewa, watakombolewa au wataokolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi na kuingia katika uhuru wa wana. Kwa hiyo ni mfalme kweli, lakini sio mfalme wa kisiasa. Ufalme wake sio wa dunia hii, ufalme wake ni wa mambo ya mbinguni, na atawakomboa wana wa Israeli kweli, lakini sio katika utawala wa kisiasa, bali katika utawala wa dhambi. Atawatoa katika utawala wa dhambi ili waweze kuingia katika uhuru wa wana na kuishi maisha yanayofanana na Mungu, maisha yanayompendeza Mungu, kwani sote tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mungu. Injili basi ambayo itasomwa sasa ibadani kwenye misa ni ile ya kutoka Mtakatifu Luka sura ya 22 mstari wa 14 hadi sura ya 23 mstari wa 56. Ni injili ndefu kweli, na kwa sababu ni injili ndefu ndefu sana, tukiwa na mambo mengi sana tutakosa kujifunza yale mambo ya muhimu. Kwa ni vizuri kupigia mstari yale ambayo ya muhimu. Jambo la kwanza kabisa ambalo tutaambiwa na Mtakatifu Luka Jumapili hii ambayo inajulikana pia katika injili ni injili ya mateso. Lao yale maudhui makuu ni yapi? La kwanza ni karamu. Yesu anafanya karamu na wanafunzi wake. Ni karamu ambayo alitamani kuila na wanafunzi wake kabla ya kukamatwa, kuteswa na kufa. Karamu hii ndio chimbuko la sakramenti yetu ya Ekaristi. Kwenye karamu hii wapo wote wanafunzi wake, hata yule ambaye msaliti yupo kwenye hii karamu. Ni kielelezo pia kwetu tunapokuwa tunaenda kwenye karamu ya Ekaristi Takatifu, tutambue kuwa sote tumealikwa, hata wale ambao tunafikiri hawastahili ni sehemu ya karamu hii. Na Yesu Kristo alivyokuwa anatuhumiwa kwa kula na wadhambi, lakini kula kwake na wadhambi ni pamoja na hii karamu ya mwisho ambao walikuwepo wadhambi kama akina Yuda na alikuwepo pia Petro ambaye atamkana mara tatu. Lakini wote hiyo yote hiyo haikuwa kipingamizi kwao kushiriki karamu hii ya mwisho na Bwana wetu Yesu Kristo. Jifunze nasi tunapoenda kushiriki Ekaristi Takatifu, tusijione tunastahili sana katika hali yetu ya dhambi, katika hali yetu ya ufinyu wa kuwa na ule utakatifu wa ndani. Yesu anatualika jinsi tulivyo kushiriki katika karamu yake. Tukumbuke tu kwamba katika karamu takatifu aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu akiwaambia wanafunzi wake wafanye hivyo kila wanapoumega mkate na kuinywa divai wafanye hivyo kwa ukumbusho wake. Ukiangalia swala jingine ambalo linajitokeza katika injili hii ni swala zima la usaliti. Yesu anafahamu kabisa kwamba Yuda atamsaliti, tena atamsaliti kwa busu. Na kwa kweli hamna kitu kinauma kama kuona mtu wako wa karibu, jirani yako, mtu ambaye mmetembea pamoja, mmefanya kazi pamoja, mmeishi pamoja, ndiye anayekusaliti. Kwa hiyo Yesu Kristo anamtokea haya. Mbali na hayo, alalamiki wala hamwadhibu Yuda. Sana sana anataka kutufundisha na sisi kwamba tunapokuwa katika maisha yetu ya kawaida tusiwategemee sana walioko karibu yetu, kwa sababu ndio watakaotuangusha, ndio watakaotusaliti. Wakati mwingine tunaweza kuwatafuta wabaya wetu mbali, kumbe wabaya wetu wako karibu kabisa, kama ule msemo wetu wa Kiswahili unasema kikulacho kinguoni mwako. Yuda kwa mbali alikuwa na Yesu Kristo, amekuwa naye toka mwanzo wa safari mpaka hapo alipofikia, lakini ndiye aliyemsaliti na amemsaliti kwa busu. Mbali na hilo, Yesu atatabiri kwamba Petro atamkana, japokuwa Petro atasema hapana Bwana, hiyo siwezi kufanya, lakini atatabiri. Na sisi pia katika maisha yetu tunaweza kutabiri kwamba wale walioko nasi wakati fulani katika maisha wanaweza wakatukana wakatuacha njiani. Labda hali ikiwa mbaya ya maisha, hali ikiwa ngumu ya maisha, wanakukana kwamba hawakujui kwa sababu tu wewe ni mhitaji na unateseka. Lakini msikate tamaa. Yesu hakukata tamaa, mbali na kujua kwamba Yuda atamsaliti, mbali na kujua kwamba Petro atamkana mara tatu, hakukata tamaa, alisonga mbele. Kitu kingine kikubwa ambacho tunajifunza katika injili hii ni swala la ubishi juu ya nani ni mkuu. Watu walikuwa wanabishana, hawa mitume walikuwa wanabishana nani atakuwa mkuu kati yao, kwa sababu Yesu ameingia Yerusalemu, anatarajia bado ule ufalme wa kisiasa. Kwa hiyo bado wanadiskasi, wanajaribu kujadili nani atakuwa waziri mkuu, nani atakuwa waziri wa fedha, nani atakuwa mtunza hiki au kile na kadhalika. Kwa hiyo kujadili kuhusu kuchukua ukubwa kwa maana ya ofisi na kadhalika. Lakini Yesu anawafundisha pia kuhusu ukubwa na anatufundisha sisi sote. Anayetaka kuwa mkubwa kati yetu hapaswi kufanya kama wanaofanya viongozi wa mataifa wa serikali mbalimbali, kwa sababu hawa Wanakuwa viongozi ili wengine watumikiwe, hawatumikii wao wananchi, ila wanatumikiwa. Lakini haipasi kuwa hivi kwa wafuasi wa Yesu Kristo. Wewe na mimi ambaye ni Wakristo, haipasi kuwa hivi. Tunaalikwa kuwa watumishi na sio kuwa wakubwa. Kwa hiyo hata kama umepewa cheo sehemu, ni mwenyekiti wa jumuiya, ni mwazini wa parokia, ni mwenyekiti wa parokia, sijui ni mshauri wa nini, ukumbuke kwamba lengo kuu ni kutumika. Kama anasemaga paroko wangu kule parokia Mango Kibosho Moshi, tumika mpaka uchakae. Kwa hiyo kama umeteuliwa, kama umechaguliwa, kama umekabidhiwa mamlaka, kutambua kwamba hayo mamlaka ni ya kutumika, ni kutumikia watu wa Mungu na si vinginevyo. Sio wewe uanze kutumikiwa. Isigeuze kibao, ni wewe unapaswa kuwatumikia watu wa Mungu. Na ndivyo Yesu anavyofundisha pia katika Injili ya Dominika hii kwamba sote tunaalikwa kuwa watumishi wa wengine. Jambo jingine ambalo anatufundisha Yesu Kristo ni swala la sala. Sala wakati wa hatari inabidi kusali. Yesu anasali akitambua kwamba saa yake imekaribia, na mara kwa mara amekuwa akishuka na anakuta wanafunzi wake wamelala, anawaambia wasali wasije wakaingia majaribuni. Kwamba kipindi cha hatari katika maisha yetu, unapojisikia hali ya hatari katika maisha yetu, au ya magonjwa au ya tabu nyingine yoyote, Yesu anasema kwamba tusali, kwa sababu yeye mwenyewe alifanya hivyo wakati wa hatari ya kukamatwa, kuteswa na kufa, alisali. Na sisi tunaalikwa katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, kwenye hatari ndogo ndogo tu, hata tu zile za maisha ya kawaida, kusali, kukumbuka kusali na kutokulala. Tukumbuke kusali. Yesu alisali sana kwenye ile bustani ya mlima wa Mizeituni, na alikuwa na mahusiano na baba yake mazuri kabisa, na akijiandaa kwa yale ambayo yalikuwa yatamtokea, na akajiandaa kwa kusali, na hii sala ilimpa nguvu ya kuyapokea kama matakwa ya Mwenyezi Mungu, kwamba sio kama nitakavyo mimi Baba, ila wewe mapenzi yako yatimie. Na aliwauliza wanafunzi wake, mbona mnalala? Mbona mnalala? Amkeni msali, msije mkaingia majaribuni au kwenye kishawishi. Kwa hiyo wakati mwingine tusilale, tusijisahau sana. Wakati wa hatari tukumbuke kusali, sisi kuingia kwenye majaribu ya kutafuta njia ya kukwepa. Mara nyingi majaribu yanakuja wakati hatari ikiwa imepamba moto, ndo majaribu yanakuja. Kwa hiyo inabidi kusali ili tusije tukamkana Mungu, tusije tukamwacha Mungu na kukimbilia vitu vingine. Jambo lingine ambalo tunajifunza ni lile la Petro kumkana kweli Yesu. Kwa hiyo sio kutabiri tena. Yesu alitabiri mwanzoni wakati wa chakula, lakini baadaye inatokea kweli na Petro anamkana Yesu Kristo. Kwa hiyo wadhambi wawili hawa ambao wametajwa kabisa kwenye Injili ambao ni Yuda na Petro, na wote Yesu anawapa nafasi sawa. Sema Petro anaichukua vizuri nafasi, manake Petro aliambiwa najua kwamba utanisaliti, lakini nimekuombea, nimesali kwa ajili yako ili baada ya kuongoka upate nguvu ya kuwaimarisha wenzako katika imani. Kwa hiyo Yesu anatutumia sisi hata katika yale yetu ya dhambi, ameshatuombea ili basi tutakapokuwa tumeongoka tuweze kuwa na nguvu ya kuwaimarisha wenzetu katika imani. Kule nyumbani, kwenye katekisimu, kwenye jumuiya na kadhalika. Wewe umeshaombewa ili utakapoongoka uwe na nguvu uweze kuwaimarisha wenzako katika imani kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Petro. Kwa hiyo Petro alichukua hii nafasi ambayo Kristo alimpatia. Kwa hiyo hata baada ya kuwa ameshatenda dhambi ya kumkataa Yesu Kristo au ya kumkana Yesu Kristo mara tatu, alijirudi akaomba msamaha na kweli alipata hiyo nguvu na akatuimarisha katika imani na kanisa likazaliwa ambao ndio sisi. Ni kazi ya Mtakatifu Petro. Yesu anapelekwa mbele ya baraza, baadaye anapelekwa kwa Pilato, anahukumiwa, anasulubiwa na anakufa msalabani. Nini kinatufundisha katika hili? Injili inatufundisha nini katika hili? Inatufundisha kwamba sisi katika safari yetu ya maisha kutakuwepo na kipindi ambacho tutakuwa na shida na matatizo na mateso kama aliyopitia Yesu Kristo. Labda tutapelekwa barazani, tutajadiliwa, tutahukumiwa, Tutateswa na baadaye tutakufa, kama alivyofanya Yesu Kristo. Au ni kusema vile kwamba safari yetu ya maisha ni kama njia ya msalaba ambao aliupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unapokumbana na magumu na shida na mateso na kadhalika, takumbuka daima kwamba ni safari ya kuelekea ushindi, ni safari ya kuelekea ufufuko. Mbali na ukweli kwamba kifo kinauma na sio kitu kizuri, lakini tunapokuwa tuna ama kwa mateso ya magonjwa au ya mambo mengine tunateseka katika safari yetu, labda tunaelekea kweli kifo, tukumbuke kwamba hiyo ndio safari ya ukombozi kweli kweli. Kwa hiyo tunabidi tuwe imara, tusali kama alivyosali Bwana wetu Yesu Kristo, tusikate tamaa, tusipate na kishawishi cha kuiacha njia, na basi tukiamini kwamba baada ya kifo kuna ufufuko ambao ni ushindi dhidi ya mauti, ni ushindi dhidi ya giza, yaani tutakuwa wana wa nuru katika nuru ya milele. Basi hayo ni yale ambayo tunajifunza katika Dominika hii, kwamba tuitambue safari yetu ya maisha kama safari ya njia ya msalaba, kwamba wakati fulani utapata shida, utapata mateso, watu watatusaliti njiani, watu watatukana njiani, watu watatutukana, watatupiga, huku njiani utapata shida na maafa mbalimbali. Sala itakuwa ni nguzo muhimu sana ya kujishikilia wakati ukiwa safarini na yenye mawimbi na shida kama hizi za kutengwa na watu ambao walikuwa wanakupenda au walikuwa wanasema kwamba wanakupenda. Kule msalabani wakati anabeba msalaba alisaidiwa na mtu ambaye hata alikuwa hajawahi kumuona au kabla alikuwa mfahamu, Simoni Mkirene, mkumbuke kwamba hata kwenye maisha yetu atatuja kutokea mtu ambaye hatumjui, atakuwa Simoni Mkirene wetu, atatusaidia na sisi tuweze kusonga mbele na njia yetu ya msalaba. Tutakutana na wanawake ambao watatulilia huko njiani wakati tunateseka, tunasonga mbele, na hatimaye pale msalabani itapata labda shida kama ambazo alizipata Yesu Kristo. Lakini cha msingi muhimu kabisa ambacho Yesu Kristo alifanya kabla ya kufa, ya kukata roho, aliwasamehe wote kwa sababu hawajui wayatendayo. Ili nasi basi tuwe na neema kama hiyo mwishoni mwa safari yetu ya maisha, tuweze kuwasamehe wale wote ambao wametukosea kwa sababu hawajui walitendalo. Au katika maisha yako ya kila siku, unapofika mwisho wa siku yako, kabla ya kulala, kabla ya kuingia kitandani, unapopiga ishara ya msalaba na mshukuru Mungu, samehe wale wote waliokosea katika safari yako ya siku nzima, kwa sababu hawalijui walifanyalo. Mungu awabariki sana na watakia wiki kuu njema. Tumsifu Yesu Kristo.